Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana updates zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Tupo na Harmonize, Konde Boy mjeshi mwenyewe. Kwa mara ya kwanza alikuwa kimya sana, ngoma yake ilikuwa inaonyesha mabadiliko, lakini yeye alikuwa haposti hata kwenye Instagram yake, ila zaidi alikuwa anaposti zile videos watu wakiwa wanacheza, wakiwa club wanafanya, lakini zile updates za kuonyesha kwamba wimbo wangu umefikisha views kadhaa, wimbo wangu umefikisha hivi na hivi, alikuwa haposti, alikuwa kimya sana. Watu wakasema kwamba watu walikuwa wanahisi kwamba Harmonize anaogopa kuposti, anaona aibu kwa sababu wale views ni wa uongo, umeona. Lakini Harmonize bana, baada ya wimbo wake umefikisha views milioni 4.2 ambayo ilikuwa ni siku ya jana, sasa hivi mara mwisho mimi kuangalia ilikuwa na milioni 4.3, kwa hiyo imeshatoka kwenye ile level tena ya 4.2. Ilipofikisha 4.2 millions, aliweza kuposti na kushukuru mashabiki zake na kuandika caption nzito sana na kuambia kwamba itakapofika tu milioni 5 anaachia kitu kingine tena kipya. Kwa hiyo watu walikuwa wanasema kwamba si anaogopa, haogopi, na amekuja kuposti na kusema kwamba happy 4.2 millions my people, thanks for your love and your support. Kama tulivyokubaliana 5 millions new music. Haya my brother official Kill TZ, uwanja ni wako, tamba tena. Oya, it's a Sunday, ilikuwa ni jana hiyo, manake kwamba oya ni Jumapili tena. Reposting everything from club, mtaani, popote pale, hakikisha unanitagi, huu mziki ni wenu na hii Instagram account ni yenu. Nisipowaposti nyinyi basi nitamposti nani? Let's go. Kwa maana yake alikuwa anaambia mashabiki zake kwamba hii Insta ni ya kwenu na huu mziki pia ni wa kwenu. Kwa hiyo nyie ukiona uko club na vaibika, unaweza ukanitag nikakuposti kwa sababu ni kazi yangu kuposti. Na ukiangalia of course kaiposti sana ngoma, ameposti sana sana sana. Yani ukiangalia Instagram kwenye page ya Harmonize kaposti sana watu wakiwa club, wakiwa wapi mtaani, wanaenjoy ngoma hiyo. Sasa baada ya kuwa amesema hivyo, watu wamekuja kuanza kumshambulia kwenye comments. Huyu hapa sema kwamba 4.2 na afu upo namba 7 on trending kweli. Wanasema kwamba we mpuzi wewe, unanunua views hujui mziki, ushakwisha kabisa. Wanasema kwamba yani 4.2 kwa siku chache alafu haipo namba 1 huku ukijitia kidole na anasema kwamba mimi ni shabiki yako kindakindaki, ila naomba kujua mbona views wengi lakini trending bado ipo chini, hebu niambie brother. Baada ya kusema hivyo, unaona comments zote zimekuwa ni nyingi sana, watu wamekuja kumjibu huyu. Baada ya kusema kwamba mimi ni shabiki yako kindakindaki. Kinachonishangaza ni kwamba views ni wengi lakini haujafika namba 1 on trending. Tatizo ni nini brother? Kwa hiyo hapa watu wamekuja kumjibu hapo, kuna watu wanasema kwamba amenunua views, wengine wanasema kwamba views wa uongo, wengine wanasema kwamba huyu hawezi akawa anajitekenya mwenyewe alafu anacheka. Unaona, kama alivyosema Alikiba kwamba unajikuta mimi siwezi kujitekenya na kuanza kucheka mimi mwenyewe. Kwa hiyo lazima kidogo tuheshimu. Huyu hapa haja kusema kwamba hao views ni wa uongo, ndio maana hata ipandi kwenda namba 1 on trending. Unasema kwamba trendi haiangalii views. Umeona Zuchu ana views wangapi? Anasema kwamba unaona Zuchu ana views wangapi? Mbona yupo namba 1? Unasema kwamba umelewa ndio, anasema kwamba umelewa ndio maana umejibu. Unarudia tena, Hamo ajulikani popote zaidi ya Kenya na TZ. Hizo nchi anazoangalia Sandakalawe ni zipi? Na watu wanaocheza Sandakalawe ni watu wa Abuza hapa hapa. Anasema kwamba umeanza kuelezea vizuri alafu ukapotea. Kifupi, Harmonize ananunua views, hamna hata nchi moja ana trend. Unaweza tuambia views wake wanatoka katika nchi gani? Kama Kenya kwenyewe yuko chini kabisa. Anasema kwamba mwambie huyo Makonde anajitekenya na kucheka mwenyewe, asubiri baada ya wiki 3 nione kasi yake itakuwa vipi, atapita mpaka na kina nyumba ndogo kina Zuchu. Anasema kwamba huyo anasemaje? Hebu nitajie Hamo mataifa yapi ambayo ana trend na ngoma yake ya Sandakalawe kama sio tu Tanzania na Kenya. Anasema kwamba yani unaongea uongo mpaka Harmonize mwenyewe anakushangaa. Hayo mataifa hayana majina, maana umemkalia kwamba kwa nabishana hapo kwamba Harmonize ana trend kimataifa. Huyu anasema kwamba hakuna kitu kama hicho, huyu Harmonize huwezi hata kumfananisha na ma-YouTuber wa USA, ndio ije kuwa wanamuziki, kubali aishe, views fake. Hata Kenya huwa wanamfuatilia huyu, hawamfuatilii.
Mashabiki wengi wako Buza hapa hapa Tanzania. Huyu anasema kwamba tatizo la Makonde anatumia nguvu nyingi kuliko akili, hapo ndipo anaposhangaza watu wengi. Huwa anakurupuka, siku nyingine utakuta Angela akatoa wimbo na yeye anatoa, anashindana mpaka na wasanii wake. Watu wana mambo. Anasema kwamba akinunua views kwani nyinyi inawahusu nini? Anasema kwamba wewe ni noma sana ise, hutaki Mondi apumue na mkaba mpaka koo. Unasema kwamba robots ikifikisha milioni 10 nitakubali kwamba linafanya kazi kweli. Wanasema kwamba ila wabongo wana wivu sana. Kwa Harmonize yeye kufikisha views wengi imekuwa ni story kubwa sana, kwani haiwezekani au hamwamini kama anaweza kuwazidi hao wasanii wakubwa ambao wenyewe mnawaona kwamba hawawezi kupitwa. Wanasema kwamba Makonde ni moja tu. Wanasema kwamba natamba mimi, natamba mie. Wanasema kwamba views bakini tutakufinyia. Anasema kwamba kwani si walisema views hawanunuliwi? Sasa imekuwaje mnaanza kulalamika amenunua views? Bana yeye tunataka ifike milioni 5, uachie ngoma nyingine na yenyewe tena tupige milioni 10 ndani ya siku 3. Au unasemaje Konde Boy? Hizo ni comment za mashabiki zake. Wanasema kwamba wananchi tunakushangaa 4 million point 2 lakini sio namba moja. Sasa hatuelewi YouTube Music. Tunawashukuru sana kwa mlichomfanyia Konde Boy. Wanasema kwamba Konde Boy call number 1. Anasema kwamba them dead. Anasema kwamba thanks kwa robot sio people we fala. Kwamba Harmonize amesema kwamba thanks my people for your support, for your love. Na huyu hapa anasema kwamba yashukuru marobot sio watu, kwa sababu sisi hatujafikisha wimbo wako huko, ila ni marobot ndio wamefanya kazi hiyo. Kwa hiyo ni bora ukashukuru maroboti yako. Unasema kwamba akili Harmonize wewe ni moto. Unasema kwamba Konde Boy tembo mnyama. Unasema kwamba can you just check my last video, you laugh and laugh loud. Anasema kwamba Harmonize wewe ni moto. Anasema kwamba jeshi kama jeshi. Anasema kwamba come take me out. Anasema kwamba uhakika ise 4 million Harmonize ise wewe ni hatari. Anasema kwamba usipomposti Diamond Platnumz hapo itakuwa umefanya vibaya. Anasema kwamba Konde Boy wewe ni noma. Anasema kwamba anakuzoom tu Harmonize. Anasema kwamba Diamond halali mwaka huu. Anasema kwamba big man Jeshi Harmonize mzaliwa wa Chitoholi Tandahimba, wewe ni kiboko. Anasema kwamba anzisha timu ya mpira mpaka ifike ligi kuu, maana inaonekana una nguvu sana. Anasema kwamba unajitekenya alafu unacheka mwenyewe. Harmonize kweli wewe ni hamu. Eti wewe ni hamu mavi. Anasema kwamba nasikia umenunua views, hilo unalisemaje Konde Boy wetu? Anasema kwamba hamna kitu hiyo nyimbo, sijui unaimba vitu gani wewe, rudiana tuna sala, huenda nyota yako inaweza karudi ya mziki. Anasema kwamba jamani, mlisema views hawanunuliwi, imekuwaje tena? Anasema kwamba yani views ulionao ni ngoma iliyopo kwenye trending namba 1, lakini sasa cha kushangaza hauko hivyo, kuna nini kwani Konde Boy mjeshi? Anasema kwamba Konde Malobot aka Hamomavi, we ni moto sana. Anasema mziki umekushinda mzee baba, umekwisha. Yani hawa wanaoposti vimoji vya moto wanacheka kimoyomoyo. Kwa hiyo unajitekenya mwenyewe na kucheka fake fake. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo, tutapita nayo. Tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.